Jambo jengine, tutajenga maghala mapya matatu na kuendeleza kuzalisha na kutoa miche ya mazao ya mikarafuu, michikichi, mikorosho na mikokoa. Haya ni mazao ambayo yana bei kubwa duniani. Kwa tutaendeleza kilimo hicho. Tutaanzisha vituo viwili vya kukodisha zana za kilimo ili kupunguza gharama za uzalishaji na kuwezesha upatikanaji wa matrekta 50 kwa ajili ya wakulima. Tunaweka vituo hivi kwa sababu wenye matrekta yao ukenda kulikodi ni milioni 30 kwa hekta. Uongo kweli? Serikali tunaweka vituo hivi, tunakwenda nusu ya bei ya mkodishaji binafsi. Kwa hiyo kuwarahisishia wakulima kupatikana kwa matrekta na zana za kilimo, lakini pia pembejeo za kilimo zitakuweko kwenye vituo hivyo. Tutaendelea kuongeza thamani ya mifugo yetu ikiwemo kutoa chanjo za mifugo kwa ruzuku na kuanzisha mashamba darasa 15 ya malisho na uzalishaji wa malisho. Tutaendelea kusogeza umeme karibu zaidi na wananchi kwa kuviunganisha vitongoji vyote 735. Tutaendelea sera yetu ya elimu bila ada ili watoto wetu waweze kusoma vizuri. Tutatoa shilingi bilioni 2 milioni 600 kama mikopo kwa wanawake, vijana na wenye ulemavu wapatao 8,320 ili kuwaongezea mitaji kwa ajili ya kujinyanyua kiuchumi. Kwa upande mwingine, ndugu zangu, CCM oye! Niongee na viongozi wa CCM ngazi ya wilaya, kata na kwenda chini. Huku ndiko ziliko kura za Chama cha Mapinduzi. Na Chama cha Mapinduzi tumejitahidi kutoa vitendea kazi, usafiri kwa maafisa kata, lakini kwa mabalozi wetu. Kwa maafisa kata, kila kata tumepeleka pikipiki ambazo zitawawezesha maafisa wa chama ngazi ya kata kuzungukia wanachama wetu, kujua hali zao, kujua nani mgonjwa, kujua nani kajiandikisha hajajiandikisha, nani kapiga kura, nani hajapiga kura. Na kwa wale ambao hawajapiga kura ni kazi ya kwenda kuwatoa na kuwasogeza vituo vya kura. Lakini mabalozi tumewapa usafiri wa baiskeli ambao unakutosha katika nyumba zako 10 kuzunguka na kwenda kuhamasisha watu kutoka na kwenda kupiga kura. Kwa hatuna sababu Ngerengere kukosa au kuweka rekodi ya kura za maraisi, wabunge na madiwani. Hatuna sababu. CCM oye! Ninapohitimisha, ninahitimisha kwa kuwaomba mjitokeze kwa wingi tarehe 29 Oktoba na kukipigia kura Chama cha Mapinduzi kwenye nafasi ya urais, ubunge na udiwani. Kwenye urais mtakuta picha yangu mama yenu niko pale. Kwa hiyo unapokwenda angalia alama ya CCM iko wapi, utanikuta pale na kuangalia, weka tiki hapo. Lakini pia kwenye jimbo la Morogoro Kusini, naomba wagombea mje hapa. Kwenye jimbo la Morogoro Kusini Mashariki yupo mdogo wangu Babu Tale. Babu Tale sogea hapa. Lakini pia Kusini, Morogoro Kusini yupo mdogo wangu Zuberi. Wote nawaombea kura zenu. Karibuni hapa. Na madiwani naomba msimame mje mbele hapa haraka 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 haraka. Wagombea ubunge mmewaona? Haya, Babu Tale nyanyua mkono wa kuone. Haya, na kaka Zuberi nyanyua mkono wa kuone. Wabunge oye! Na madiwani wetu oye! Sasa chaguzi zetu ni mafiga matatu, ni rais, wabunge na madiwani. Nawaomba sana ndugu zangu wa Ngerengere, mwende mkatupigie kura. Mimi kuwakilisha Chama cha Mapinduzi katika ngazi ya urais, wabunge wangu Morogoro Kusini na Morogoro Kusini Mashariki, Lakini na madiwani wetu waliojipanga hapa mbele. Kura kwa nani? Wana Ngerengere sijawasikia. Kura kwa chama gani? Kura kwa chama gani? Wale wanaosema watapigia CCM bendera juu, bendera juu, bendera juu. Nawashukuru sana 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 ndugu zangu wa Ngerengere. Nawashukuru sana. Oktoba tunafanyaje? Haya, niwaombe viongozi wote, madiwani, wagombea ubunge na viongozi wote wa Chama cha Mapinduzi, twendeni kata kwa kata, kijiji kwa kijiji, nyumba kwa nyumba, tukaombe kura za Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Haya, ushindi ni dhahiri. Unajua nini? Kule nakotoka mimi Zanzibar, kuna timu ambayo wakiona wanaenda kufungwa na ushindi haupo, wanatia mpira kwapani, wanasema hawatuwezi, hawatuwenzetuni. Sasa kuna jamaa zetu wametia mpira kwapani zamani, mapema kabisa, wanasema CCM hatuwezi hawa, hebu twenzetuni. Kumbe CCM oye! Haya, asanteni sana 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 kwa kunisikiliza na washukuru sana ndugu zangu. Sasa tafanya kazi ya kuwakabidhi waheshimiwa wabunge ilani ya Chama cha Mapinduzi na diwani wa eneo hili. Ilani ya Chama cha Mapinduzi ili ikawasaidie kuitangaza kwenu wananchi. Kama nilivyosema, kata kwa kata, kijiji kwa kijiji, nyumba kwa nyumba. Haya, ni unaanza kukabidhi. Babu Tale, ilani yetu ni hiyo. Na tuna ilani za kila mkoa na kila wilaya, tutawaletea mjue katika maeneo yenu tumepanga kitu gani. Lakini kwenye hotuba yangu nimeyasema vizuri, mmeyasikia, tutakwenda kuyasema kwa wananchi.
The Bantu, The Bantu.